Tulichagua viongozi ambao watusimamie katika majanga kama haya, watusimamie katika hali za dharura. Watu sasa hivi mali zao zimeharibika, watu sasa hivi majumba yao yameharibika, kuna watu sasa hivi hana mahala pa kulala, kuna mtu sasa hivi vyombo vyake vyote vimeharibika. Ujumbe wetu kwa serikali ni kwamba waeke misingi thabiti, usisubiri janga lije ndo urekebishe. Unaona, rekebisha kwanza. Watu husema ziba ufa kabla ya kujenga nini ukuta. Sasa kuziba ufa ni kuhakikisha kwamba tunajua kuwa mvua itanyesha. What are we supposed to do? Tunatakana tufanye nini kabla ya hii mvua kuja? Kwa zile nani hatua zichukuliwe na mapema ili maafa sitokezee. Angalia watu wamezembea mpaka watu wamepata hasara. Kwa za matusi na kulumbana katika majukwaa hayana faida. Tunafahamu kwamba tunaelekea katika general election 2027, uchaguzi mkuu katika nchi yetu ya Kenya. Tunacho support, natakana tufanye ni tuombe amani. Amani ndo msingi wa kila kitu. Kukikosekana amani, hakuna la maana litafanyika, lakini kukiwa na amani, basi kila kitu kitakuwa sawa. Na yeyote ambaye atachaguliwa kama kiongozi wetu, kusiwe na vita. Hii tear gas, kupelekana mbio, kupelekana hospitali, la faida, hakuna faida. Ridhia, hata kama sio kiongozi wako ambao ulikuwa unamtaka, lakini ndio amechaguliwa na nani? Na Mwenyezi Mungu.
Kwamba tuko na changamoto pale bridge. Tunaomba serikali kwamba warahisishe hiyo kutengeneza bridge, manake kuna mandugu zetu Waislamu wenye wanauza pande hii ya Migori, lakini swala wanaenda Suna East. Kwa hivyo wanakuwa na wakati mgumu kuzunguka, so serikali tunaomba, manake hata kama ni ya binadamu, lakini sasa tuheshimu Mwenyezi Mungu kwanza, kwa sababu sasa mandugu zetu Waislamu wamekuwa na changamoto ya kufika kwenye msikitini ya Suna East. Lakini vile alivyosema Shehe kwamba tusingoje kwamba flood kuje ndio tufanye marekebisho. Prevention is better than cure. Tukue na mkakati ya kuzuia hizi vitu zisifanyike, manake zikifanyika tunapata hasara kubwa. Wanabiashara, kuna wenye wako na loan, kuna wenye wako na wanapitia changamoto mingi. Kwa hivyo tunaomba serikali kwamba waangalilie hiyo mambo ya floods ya Migori ili mandugu zetu sisi wote ni Wakenya, Waislamu, Wakristo, tusikuwe na changamoto kwenye biashara zetu.